Kulikuwepo na mfalme katika umma uliopita kabla yenu. Yani kakaa na masahaba kama hivi anawaambia kwamba kulikuwepo na mfalme katika umma uliopita kabla yenu, mfalme ambaye alikuwa na mchawi wake kama ilivyo kwa Firaun. Firaun naye alikuwa na wachawi wake, na ndio kawaida na tamaduni ya wafalme waliokuwa wengi wanakuwa na watu wao wanaowaamini katika masuala ya kishirikina. Kwa hiyo huyu mfalme alikuwa na mchawi wake. Mchawi pindi alipofikia utu uzima, uzee hivi sasa, na mfalme bado ana nguvu, akasema mchawi akamwagiza mfalme kwamba hebu niletee kijana ambaye nitamfundisha uchawi. Mimi nimeshakuwa mtu mzima, nimeshakuwa mzee, nitakapozeeka mimi hivi ninavyozeeka, nikifa, basi huyo kijana awe ni mbadala wangu mimi, atakaye kusaidia wewe mfalme katika shughuli za kichawi. Kama naeleweka vizuri. Almuhimu, kwa haraka haraka mfalme akaona ni swala jema, akampelekea kijana. Yule kijana akawa anaenda kujifundisha masuala ya uchawi kwa yule mchawi ambaye ni mzee. Hali ikawa hivyo, lakini kijana naye akajiongeza kutoka nyumbani kwa mfalme anakoishi na kwa huyo mchawi anakoenda kufanya shughuli za kichawi, kujifundisha uchawi, akawa anampitia kiongozi mmoja arrahib, kiongozi mmoja wa kidini. Pale anapata maneno ya tauhidi. Akienda nyumbani, akienda kwa mfalme huwa anachelewa kidogo, na anaporudi nyumbani, kwa hiyo akawa anapata shida ya kupigwa. Mfalme akampa mbinu kwamba ukienda nyumbani kama unachelewa kwa sababu ya kwangu mimi, sema alonizuia mimi ni mfalme, ni yule mchawi mganga. Na utakapokuwa kwa mganga sema alonizuia mimi ni nyumbani, nimeshughulishwa na mfalme. Basi kijana akawa anapata elimu ya kitauhidi ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Moja miongoni mwa masiku akapita njiani, akafika njiani akakuta mnyama mkubwa amewazuia watu wanashindwa kupita. Yule kijana akasema, alyaumu a'lam, leo hivi nitafahamu mchawi ni bora zaidi au huyu kiongozi wa kidini ambaye anapata maneno ya dini, maneno ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Akachukua jiwe akasema hivi, Allahumma, e Mola wangu wa haki, in kana amru rahib afdal min amri asahil, likiwa jambo la huyu kiongozi wa kidini ni bora kwa wewe kuliko jambo hili la mchawi, basi hebu naomba umuue mnyama huyu kupitiwe hili jiwe ili watu waweze kupita. Akamrushia lile jiwe, mnyama akafa na watu wakaendelea na safari zao. Lakini baadaye mtoto akawa na karama za aina yake. Baada ya tukio lile akawa ana uwezo wa kuwaponyesha watu, kuwaombea watu wakapona. Mwenye kuwa na tatizo la kuona akienda pale anamfanyia dua anaona. Mwenye maradhi mbalimbali. Mwisho akasikia yule kiongozi akasema, hivi leo wewe kijana umekuwa ni bora kuliko mimi, lakini bwana usije ukamfahamisha mfalme kwamba ni nani amekupa elimu hii. Siku moja miongoni mwa wafanyakazi wa yule mfalme alikuwa haoni. Aliposikia kwamba kuna mtoto na karama hizi, akaenda na akampa, akabeba chungu nzima miongoni mwa mali zake, akamwambia yule mtoto kwamba niponyeshe, nitakupa hizi mali. Mtoto akasema, mimi simponyeshi yeyote, anayeponyesha ni Allah, mimi nitakuombea tu kwa Allah. Alipomwombea akaona, akarudi kwa mfalme ambaye ni msaidizi wa mfalme, akarudi pale anaona. Akamwambia, nani ambaye amekurudishia uoni wako? Mfalme, nani ambaye amekurudishia mpaka sasa hivi unaona? Akasema, kuna mtoto ambaye ameniombea, nimepata kuona. Mtoto mwenyewe ni yupi? Ni yule yule ambaye yeye alikuwa ametoka kwake mfalme akajifundisha uchawi. Lakini mwisho wa siku, kwa haraka haraka, ni kisa kirefu, alimuomba yule mfalme yule kijana aletwe pale, akamwambia, hivi uchawi wako sasa hivi unaojifundisha imekuwa hatua unawaponyesha watu? Akamwambia, hapana, mimi bwana siponyeshi, anayeponyesha ni Allah ambaye ndio Mola wako wewe. Akamwambia, ala, hivi wewe una Mola asiyekuwa mimi? Akasema, rabbuka wa rabbi Allah, Mola wako wewe na Mola wangu ni Allah. Akasema, wewe mtoto ni wa ajabu kabisa. Mfalme likamchukiza hilo, akaandaa kundi la kwanza liende limpeleke milimani, limtupe huko afe na wamkhiarishe, akifika kule ima wamuue. Lakini kabla hajafikia kutesa huyu mtoto, alianza kumtesa huyu mfalme wake. Huyu mfalme alianza kumtesa huyu Mtu wake wa kazi wa karibu yake akasema, hivi wewe una dini nyingine zaidi ya dini yangu mimi? Sasa nakupa hiari, ima uwe ni mwenye kuifuata dini yangu au usipofuata dini yako mimi nakuua. Yule mtu aliuliwa kwa kukatwa pande mbili na msumeno. Na yule kiongozi wa dini naye akaletwa akamkhiarisha, akakataa, akakubali kufa. Unaona watu walivyokuwa na msimamo, akakubali kufa kwa kuchanwa kwenye kichwa pande mbili na msumeno. Ameambiwa ukirudi kwenye dini yako mimi nakuachia, usiporudi basi mimi nakuua. Wale watu wakaonyesha msimamo, wakakubali kuchanwa na msumeno, hatua ya kwanza, ya pili, mpaka hajafikia kusema bwana basi niachie mimi nitarudi. Hapana. Lakini mwisho kabisa yule kijana aliambiwa ateswe namna ya kuteswa, mara apelekwe kwenye maji, azamishwe. Wakienda kule wale wanaompeleka ndo wanaangamia wao, yeye anarudi, na akirudi anarudi kwa mfalme. Zoezi la kwanza ilikuwa kwenda mlimani, mtupeni kwenye kilele cha mlima, akifika chini atakuwa amekufa. Wakienda wanaanguka wao, kijana anarudi kama alivyoenda, anarudi kwa mfalme. Zoezi la pili la baharini, wao ndo wanaangamia baada ya kumwomba Allah yule kijana anarudi kwa mfalme. Baadaye yule kijana akasema, wewe mfalme, wewe huwezi mimi kuniua. Nikupe swala moja ambalo ukilifanya hilo wewe ndio utaweza kuniua. Wewe chukua tu upinde. Mnafahamu upinde jamani? Chukua tu upinde. Alafu tafuta na mshale. Halafu uweke huo upinde, mshale kwenye upinde, halafu nirushie tu mimi mitaa hii hapa hii. Useme maneno haya, bismillahi rabbi hadha alghulam. Ukishanipigia hapa mimi nitakufa. Kwa hiyo watu wakakusanyika, ni furaha kwa kila mfalme kwamba kama nitamuua mtoto basi watu kuabudu Mungu mwingine asiyekuwa mimi litakufa. Akakubali yule kijana, akakaa na mfalme akachukua ule upinde, akamrushia ule mshale kwa kusema bismillahi rabbil hadha alghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu Mola wa huyu mtoto. Kweli akampiga yule mtoto akafa. Kilichotokea kile kile ambacho mfalme alikuwa anaogopea ndio kilichotokea. Watu wote wakasema amanna bi rabbi hadha alghulam, tumemwamini Mola wa huyu mtoto, kwa sababu juhudi zake mfalme za kumuua huyu mtu zimeshindikana. Kwa hiyo tumemwamini Mola wa huyu mtoto. Watu wakarudi kwa mfalme. Mfalme, zoezi ulilolifanya jana watu wamemwamini Mola yule mtoto, tunafanyaje? Watu wanazidi kuamini. Ndio akaamrisha sasa wachimbe mahandaki, wote wenye imani wawekwe jirani na mahandaki, mtu akhiarishwe, ima akufuru aachwe, ima amkufuru Allah aachwe salama, au awe na imani yake atupo kwenye mahandaki, handaki ambalo kuna moto chini yake umekokwa moto. Wakasimamishwa pale watu wote ambao waliamini, walikuwa na istiqama, walikubali kuingia kwenye shimo la moto. Akafika mama mmoja akabeba mtoto wake kidogo, akasita, mtoto mdogo kabisa ambaye hajaweza kuongea, lakini yule mtoto akasema, ya umma isbiri innaki ala alhaqi, e mama vumilia, subiri, wewe upo kwenye haki. Miongoni mwa watoto watatu waliozungumza akiwa wadogo, akiwa Isa bin Maryam, Kisa Juraiji na huyu mtoto. Hawa ndio watoto ambao wamethibitisha kwenye Qur'ani na Sunna kwamba alizungumza wakiwa wadogo sana. Akamwambia mama, subiri uingie kwenye hili shimo la moto, hakika wewe upo kwenye haki. Sasa hawa walithibitisha imani zao, walikuwa na msimamo juu ya imani zao. Mimi na wewe tukipata majanga kama hayo, kwetu tutakuwa na mfano kama hao? Shimo la moto hili hapa, umkufuru tu Allah, umtukane tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unusurike. Yaani ukimtukana Mwenyezi Mungu atunusuru, ukimtukana unanusurika, usipomtukana unaingia kwenye shimo la moto. Kwa hiyo wale watu wakathibitisha zile imani zao, wakawa na istiqama, wakawa na msimamo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatolea kisa hichi ili watu wawe na msimamo juu ya la ilaha illa Allah. Watu walikuwa wana msimamo mpaka wakakubali kuchanwa vichwa vyao, walikuwa na msimamo mpaka wakakubali kuingia. Sio unasukumizwa, unaingia mwenyewe kwa hiari. Wanakubali kuingia kwenye handaki ambalo linawaka moto chini. Kutila ashabul ukhdud, Allah anasema wamelaaniwa wale wote waliokaandaa yale mahandaki.
Annari dhati alwaqud, kwa moto ambao waliuwasha ule ndani. Ni kisa kirefu, lakini alimuhimu watu walionyesha msimamo mpaka wakakubali kuingia kwenye nini? Kwenye shimo ya moto au kwenye mashimo ya moto kwa ajili tu ya la ilaha illa Allah.